Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana huko mitandaoni ni issue ya ALIKIBA kuamua kutumia wimbo wa DIAMOND Platnumz katika moja kati ya occasion ambazo zimetokea huko katika ofisi yao ya Crown Media, ambapo event manager wa ofisi hizo au wa media hiyo ya Crown, leo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, yani ilikuwa ni birthday yake. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanamuishi happy birthday, ikiwemo wafanyakazi, media kwa ujumla, lakini pia na mkurugenzi wao ALIKIBA naye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamemuishi birthday huyo bidada. Sasa kwa issue ya kumuishi birthday bwana, ALIKIBA ameposti video, ameposti picha ya huyu dada katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwa ajili ya kumuishi happy birthday, lakini pia ametumia wimbo wa DIAMOND Platnumz wa Happy Birthday. Nadhani tunaujua ule wimbo wa mapiano wa birthday wa DIAMOND Platnumz ambao umetoka mwaka jana, na huo wimbo ambao ameutumia ALIKIBA, na hii inaonyesha kabisa kwamba wazi kwamba ALIKIBA bwana anaonekana kama vile hana noma. Hiki kitendo kimechukuliwa hivyo na wadau mbalimbali huko mitandaoni, kimechukuliwa kama vile ni kwamba ALIKIBA hana noma tena na DIAMOND Platnumz, kwa sababu bifu lao bwana lilikuwa ni la muda mrefu, lakini sasa hivi wanaonekana kama vile ni watu ambao wameisha kuwa wana mambo mengi wanafanya hapa town, na ni kitu ambacho watu wengi sana wamevutiwa kuona kwamba ALIKIBA ame show love. Ukiachana tu na kwamba na issue ya birthday, lakini pia hii issue imechukuliwa kitofauti kabisa na mashabiki wa WCB kuona kwamba ALIKIBA ameonyesha kwamba ni mtu wa amani na DIAMOND Platnumz baada ya kuonekana kwamba ametumia wimbo wake kwa ajili ya kumuishi mfanyakazi wake happy birthday. Kwa hiyo hapa kuna pages zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba ALIKIBA aonyesha amani kwa DIAMOND Platnumz. Umeona bwana, hivyo ndivyo ambavyo hili tukio lilivyotafsiriwa na wadau mbalimbali huko mitandaoni kwamba ni tukio ambalo limeonekana kwamba ni tukio la amani kati ya ALIKIBA na DIAMOND. So hapa wameandika kwamba ALIKIBA ameonyesha ishara ya kuvunja ukuta wa ushindani kwa kutumia wimbo wa DIAMOND Platnumz wa Happy Birthday kwenye Insta story yake. Hii imefanyika Alhamisi ilipokuwa wakisherehekea siku ya kuzaliwa ya Ray Jones ambaye ni mmoja kati ya wafanyakazi wa Crown Media ambaye yeye ni event manager, hatua iliyoonyesha kuwa ALIKIBA hana chuki na DIAMOND na imeweza kutafsiriwa kuwa ni ishara ya amani kati yao. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia kitendo cha ALIKIBA ambaye mara nyingi ametajwa kuwa ni mgumu kueleweka kwa wapinzani wake kuutumia wimbo wa mtu anayetajwa kuwa ni mpinzani wake namba moja kinaashiria kwamba kukubali mziki mzuri na kuweka pembeni tofauti za kihisia na mitazamo ya mashabiki wao. DIAMOND Platnumz aliwahi kushare wimbo wa ALIKIBA unaofahamika kwa jina la Hadithi kwenye Insta story yake kama moja kati ya nyimbo ambazo anazisikiliza kwa kipindi kirefu. Umeona? Yeah, of course DIAMOND naye pia huaga na show love kwa ALIKIBA. Kama unakumbuka bwana, kuna kipindi ambacho DIAMOND alishawahi kushare kwamba wasanii ambao yeye anawasikiliza zaidi nyumbani kwake, ambapo alishare kwamba anamsikiliza sana ALIKIBA, wimbo wake huo wa Hadithi. Lakini pia ALIKIBA aliwe, sorry, DIAMOND aliweka wazi kwamba anamsikiliza pia Q Chief, anamsikiliza pia Dully Sykes. Yani kuna nyimbo fulani hivi za wasanii hawa ambao wapo kwenye game kwa muda mrefu, DIAMOND huwaga akitulia anazisikiliza na ni nyimbo ambazo zinaonesha kwamba zinamkosha kweli kweli. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hilo pia ni kwamba ALIKIBA naye pia alishawahi kushare kwamba katika wasanii ambao anawakubali anamkubali sana Lava Lava kutoka WCB, lakini pia alitaja baadhi ya ngoma za DIAMOND ambazo yeye anazikubali. Kuna kipindi ALIKIBA aliruka live akaeleza hivyo, lakini pia vile vile aliweka wazi kwamba anaikubali pia nyimbo ya Harmonize. Kuna nyimbo za Harmonize ambazo pia alizitaja ALIKIBA anazikubali. Kwa kitendo ambacho kimetokea leo ni kitendo kweli cha kuonyesha upendo kwa DIAMOND, kwa sababu tunafahamu kwamba ALIKIBA alisemaga kwamba anapenda sana wimbo wa Birthday wa Harmonize, lakini hajatumia wimbo huo kumuishi mfanyakazi wake birthday. Ametumia wimbo wa DIAMOND, which means kwamba alikuwa amekusudia hiki ambacho kinachozungumzwa sasa hivi mitandaoni. Yani lengo lake ilikuwa ni kuonyesha peace kati yake na DIAMOND, na ndio maana akatumia wimbo wa DIAMOND kumuishi mfanyakazi wake happy birthday. Umeelewa eh? Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kutokana na tukio hilo bwana, wadau ni wengi sana huko mitandaoni wamekuja kuweka maoni yao, comments zimekuwa ni nyingi sana. Nataka nikusomee hapa baadhi ya comments ambazo zimejitokeza. Kwa mfano Kuna mdau hapa ameandika, huyu hapa anaitwa Jirani 47, anasema kwamba hawa washikaji hawana bifu wala nini, ukute wanapigiana mpaka simu na wanacheka. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Nadhani inawezekana ikawa hivyo kwa sababu kama unakumbuka vizuri, Abdu Kiba alishawahi kuonekana katika pati ya DIAMOND, na Abdu Kiba alikuwa ni mdogo wa damu wa ALIKIBA. Alishawahi kuonekana katika party ya DIAMOND Platnumz na alienda nyumbani kwa DIAMOND. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba huenda kweli hawa washikaji wakawa wanapiga story fresh, lakini tu kuna vitu wameamua kuvimaintain huku mtandaoni ili kuleta ushindani na publicity zaidi. Okay, mtu mwingine huyu hapa. Huyu hapa anaitwa Salimu Emmanuel ameandika kwamba huyu jamaa bwana atakuwa anatafuta attention ili watu wamzingatie kwa sababu anataka kuachia EP yake hivi karibuni. Umeona? Of course kuna EP inaitwa Starter ya ALIKIBA inakuja hivi karibuni na ameshatangaza mpaka track list, yani ngoma ambazo zipo humo ndani. Kuna collab tatu, kuna collab ya Nandy, Jay Melody na Marioo kama sikosei. Umeona? Ngoma ziko saba jumla ila collab ziko tatu. Umeona? Kwa hiyo kuna hiyo EP inaitwa Starter inakuja kutoka kwa ALIKIBA. Kwa hiyo kitendo cha ALIKIBA kutumia wimbo wa DIAMOND wa birthday kumwish mfanyakazi wake happy birthday, wadau wamesema kwamba amefanya hivyo makusudi kutafuta kiki kwa ajili ya kuachia EP yake ya Starter. Huyo ni mdau hapo amecomment hivyo. Mwingine ameandika kwamba haya, kwa mtu amesema kwamba sasa hivi na yeye pia ni mtu wa kiki, bila kumtumia DIAMOND EP yake inaweza isisikike. Kwa mtu amekuja kucomment the same thing. Kwa mtu mwingine kwamba bwana mwambieni asipende amani wakati wa vita atazikwa mapema. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba bwana hiyo ni marketing ya EP yake, ameamua kufanya hivyo ujanja ili EP yake iende. Kwa mtu mwingine kwamba bwana haya bwana, ila kila laheri, waache wafanye mambo yao. Kwa mtu anasema kwamba hata yeye pia anajua kabisa kwamba bila DIAMOND atoboi. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana amefanya hivyo kwa sababu EP yake inatoka hivi karibuni. Kwa mtu anasema kwamba bwana Mungu ni mwema, sisi wote ni wa taifa moja, acheni tu tuendelee kupendana. Kwa mtu anasema kwamba bwana kaona hata akivimba mwishowe siku hata akivimba mwisho wa siku mwana anazidi kusonga tu, kaona akubaliane na matokeo. Kuna mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana alikuwa amepoa sana, kwa hiyo ameamua kurudi mjini kwa staili hiyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana hawa watu bwana hawana bifu jamani, sema tu fansi sisi ndo uwaga tunagombana, hawa jamaa nadhani watakuwa wanapiga story. Kwa mtu anasema bwana asipo kwa mtu anasema kwamba anashona nyuzi za goli hapo, subiri ni muone. Kwa mtu anasema kwamba hata hawanaga bifu ya aina yoyote, kuna kitu hapa wanakitafutaga, ndio maana wanajifanya hivyo kama wanagombana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section. Unahisi kwa nini ALIKIBA ametumia wimbo wa DIAMOND? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.